Hali ya jiji la Zanzibar ipo shwari. Zile pirika za hapa na pale zilizozoeleka kufanyika katika maeneo haya hazipo. Hakuna wageni na wenyeji ambao ni wafanyabiashara ni wachache kutokana na ugumu wa biashara kwa hivi sasa. Eneo hili la Gizenga ni eneo maarufu la uuzaji wa bidhaa za kitalii, ambapo kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa Corona duniani na kuwekwa kwa zuio la uingiaji wa wageni hapa visiwani Zanzibar, wauzaji wa bidhaa mbalimbali katika eneo hili wanaelezea hali halisi ya biashara katika wakati huu.
Kama mimi hapa nilipo nategemea utalii 100%. Na hapa dukani kwangu nalipa kodi, nalipa vitu vingi tu vya serikali. Na sasa hivi nalipa pango. Sasa sijui nitafanya nini kwa sababu biashara ndio hivi imeshakufa. Na sijui hii biashara itakuja kurudi lini.
Watu hawanunui viatu, ananunua chakula. Atanunua chakula, atakwenda pharmacy kununua dawa, sanitizer, maski, hiyo atanunua cha mwanzo, kwa sababu wao pia iko katika matatizo, kwa sababu biashara hamna.
Kutokana na hali hiyo, wafanyabiashara hawa wameziomba taasisi zinazosimamia masuala ya kodi visiwani Zanzibar kuangalia namna ya kuwasaidia kufuatia kuyumba kwa biashara zao.
Sisi sio kama kodi tutakataa kuilipa, sisi kodi tutajua kuikizi kuilipa, hatukatai. Lakini tuvumiliane, kama unaweza ukatupelekea mbele kivyovyote vile. Bwana, mwezi huu, miezi hii mitatu ambayo utalipa ZRB, utaibanda na miezi mitatu ambayo itakuja, afu tutaangalia na kwa vipi.
Haya ni baadhi ya maduka yanayouza bidhaa za kitalii, ambapo kutokana na kutokuwepo kwa watalii na kuzuka kwa ugonjwa wa Corona duniani kote, maduka haya yamefungwa kutokana na kutokuwepo kwa wateja. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.